Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku kabla haujaenda kulala. Na nataka tushiriki pamoja neno la Kristo linalotoka katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2, nitaanza ule mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sasa mstari ule wa 11 inasema hivi: maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu, ila Roho wa Mungu. Sasa kuna mambo kadha wa kadha nataka tuyaelewe na tukae katika mtazamo huo mara tunapoingia kwenye maombi. Lakini hata kabla ya kuingia kwenye maombi, lazima ujue jambo la kwanza. Tunaona maandiko yanaeleza yapo mambo ambayo Mungu ametuandalia, lakini na sisi tuna uhitaji wetu. Kila tunapoenda kwenye maombi tuna uhitaji wetu. Hata wewe una uhitaji wako, na uhakika kabisa hata hapo ukikaa ukawaza utakuta tu kuna jambo natamani umuombe Mungu. Lakini maandiko yanasema hivi kwamba ukiachana na hayo ambayo wewe unataka kumwomba Mungu, yapo mambo ambayo jicho halijaona bado, wala sikio halijasikia, wala hayakuingia katika moyo wako, wala mambo hayo Mungu hakuwahi kuyapenyeza katika ufahamu wako. Hayo ndio mambo ambayo Mungu ametuandalia sisi tumpendaye. Kwa hiyo kuna yale mambo makubwa na ya ajabu tusiyoyajua tunayopata kwenye ile kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Anasema, niiteni nami nitawaitikia, nami nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Hayo mambo makubwa ni mambo gani? Ndio haya ambayo anasema mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikusikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Hayo ndio Mungu ambayo ameandaa na haujawahi kuyaomba, lakini ameandaa. Sasa hata kwenye biashara yako yapo mambo ambayo Mungu ameandaa kwako kwenye hiyo biashara unayoifanya, lakini hayo mambo jicho lako halijawahi ona, wala sikio lako halikuwahi sikia, wala halikuwahi kuingia ndani ya moyo wako, lakini Mungu analo. Kuna jambo Mungu analo kwenye biashara yako. Kuna jambo ambalo Mungu analo kwenye ndoa yako ambalo hujawahi liomba na wala halijawahi kuingia katika akili yako, wala jicho halikuwahi ona, wala sikio lako halikuwahi kusikia. Hayo mambo Mungu yapo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka very special kwetu ambavyo bado hatujaviomba na kamwe hatutakuja kuviomba kwa akili zetu, kwa mawazo yetu, kwa fahamu zetu. Hatutakuja kuviomba hivyo vitu, kwa sababu maandiko yanasema hayo mambo tunafunuliwa kwa Roho. Kwa Roho Mtakatifu anayafunua yale mambo ambayo jicho lako halijawahi ona, moyo wako haukuwahi waza hata kuomba, sikio lako hata halikuwahi kusikia. Hayo mambo Roho wa Mungu anatufunulia sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Roho wa Mungu peke yake anayejua kuyachunguza hayo mambo kwa Mungu, halafu ayaachilie kwetu. Kwa hiyo sisi kama tungekuwa ni watu wa kusema sasa tunacheza dili na mtu fulani ili tuweze kupata kitu fulani, basi nikwambie katika ufalme wa Mungu mtu unayeweza ukakaa naye karibu halafu ukapata vile vitu vya ndani sana ni Roho wa Bwana, mafuta ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana maandiko yanasema tuna hivyo vitu tunafunuliwa kwa Roho. Halafu anasema hivi, kwani maana ni nani binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Yaani mimi hapa nitajuaje mambo yako wewe? Ila ile roho yako iliyo ndani ndio inayojua mambo yako. Na maandiko yanasema pia vivyo hivyo hata kwa Mungu.
Ile roho ya Mungu ndio inayojua mambo ya Mungu ndani. Kama vile ambavyo wewe huwezi ukajua mambo yangu, ila ile roho yangu ndani ndio inaijua. Hata baba yangu aliyenizaa, hata mama yangu aliyenizaa, rafiki yangu, ndugu yangu, jirani yangu hawezi kuyajua mambo ya ndani yangu, ila ile roho yangu, ile roho ndani yangu inayajua. Vivyo hivyo na sisi tunasema tunamjua Mungu, tunampenda Mungu, lakini hapo mambo ya ndani ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, hayajakaa kwenye moyo wa mwanadamu, hayo mambo Roho wa Mungu anayajua. Angalia jinsi Mungu alivyo mwema. Huyu Roho wa Mungu ameachilia pia aje akae kwetu. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, kwa maana si hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini ye Roho wa Mungu huomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Angalia that connection, angalia huo muunganiko, kwamba yeye anayezijua siri za Mungu ndio anayeomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Ni kitu cha ajabu sana, ni muunganiko mkubwa sana ambao maandiko yanatuonyesha kwamba kumbe katika hali ya kawaida tunapoomba katika roho tunaomba mambo makubwa sana. Kwa sababu gani? Tunazichungulia zile siri za Mungu ambazo akili yetu hata tukaomba vipi hatuwezi kuomba kama vile ambavyo Roho wa Bwana ataomba ndani yetu. Kwa sababu tukiomba kwa akili zetu ni ngumu kuyatimiza makusudi ya Mungu. Ni ngumu sana kutembea kwenye kusudi la Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema hivi katika Warumi ile sura ya 8, nisome kabisa ule mstari wa 26, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Look at this, kwamba kumbe Mungu kuna siri zipo. Mungu kuna namna anataka tuombe. Hakuna namna tunaweza tukaomba. Kumbe anayeweza kutusaidia kuomba kama apendavyo Mungu ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana anasema kabisa kwamba sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kuna namna tukiomba kwa akili zetu, kuna namna tutaenda kinyume na utaratibu. Kuna namna hatuwezi fika kwenye viwango vya Mungu. Tunaweza tukawa tuna expectation zetu kubwa kwamba yamkini tuna namna tunatakiwa kufika. Utafikaje sasa? Ni expectation tu, ni expectation, una expect kwamba nitafika katika level za utakatifu fulani, level za ukamilifu fulani, level fulani za mawasiliano na Mungu. Lakini maandiko yanadhihirisha dhahiri ya kwamba pigana upiganavyo peke yako, ama mimi peke yangu siwezi, lakini Roho yeye anatusaidia udhaifu wetu, kwa sababu sisi ni dhaifu katika kila jambo. Sisi ni dhaifu, tunakamilishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye anayetukamilisha tuombe jinsi ipasavyo. Sasa sio muda mrefu nitaingia kwenye series ndogo tu ya namna ya kuomba, kwamba Bwana Yesu nifundishe kuomba, namna ya kuomba, ili sasa nitengeneze maisha yako yakae katika mfumo wa kuomba maombi sahihi, maombi yenye majibu. Kwa sababu hata hivi tunagundua ya kwamba kuna errors nyingi, kuna mapungufu mengi kwenye maombi yetu, lakini Roho wa Bwana akihusika, maombi hayo ni maombi timilifu, kwa sababu tunaomba namba moja kama Roho wa Bwana ama kama Mungu apendavyo. Lakini namba mbili, tutaomba kuzijua sawa sawa na zile siri ambazo jicho letu halikuona, sikio letu halikusikia, moyo wetu haukuwahi weka hilo jambo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba akili yako inaweza ikatengeneza prayer point kwamba ninataka usiku wa leo niombe kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya mchumba, kwa ajili ya hivi, kwa ajili ya hivi na hivi. Zile prayer point ambazo unaziomba zina fulfill desire, zinatimiza matakwa yako, lakini haziwezi zikatimiza matakwa ya Mungu. Ili uweze kufanya zile prayer point zako, namna ya kuomba uombe zitimize matakwa ya Mungu, ni lazima kwanza uwe na Roho Mtakatifu. Yeye ndio hutusaidia udhaifu wetu. Anaomba sawa sawa na vile Mungu anavyopenda. Mapenzi ya Mungu yatimizwe sawa sawa na Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake walivyotaka kufundishwa namna ya kuomba. Akasema, sasa ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Kama vile hapa duniani kama vile ilivyo mbinguni. Sasa anasema utusamehe makosa yetu, utupe riziki yetu, utupe kusamehe kama sisi tunavyowasamehe watu wengine, nasi tusamehe hivyo hivyo. Haya ni mambo ambayo nitapita hapo sio muda mrefu kuja kuiangalia hiyo sala hiyo ambayo Roho Yesu aliwafundisha wale mitume wake. Halafu tuangalie hapo, kuna mambo muhimu kwa sababu maombi yote yamekamilishwa katika ile mistari pale. Sasa ili uweze kutembea kwenye ile mistari na maelekezo ambayo Yesu Kristo alitufundisha kuomba kupitia alivyowafundisha wale mitume, ni lazima ndani yako uwe na Roho Mtakatifu anayekuwezesha. Nini nataka kusema? Nataka kusema kitu kimoja, ya kwamba hatuwezi peke yetu kuomba pasipo Roho Mtakatifu. Number 1. Lakini namba 2, zipo siri ambazo unaweza ukaomba na usizifikie kwa akili yako, usizifikie. Nini maana yake? Ni hatari kuomba pasipokuwa na uhakika wa kwamba Roho Mtakatifu yupo kwenye hayo maombi. Ni hatari sana. Si hatari kwamba unaweza ukafa ama ukaangamia, lakini ni hatari kwamba unaweza ukaingia kuomba ukakuta mambo ni yale yale. Kuna mtu mmoja akawa ameniambia akasema, mchungaji, mimi naomba kuuliza, kwa nini wewe ukiniombea mimi napokea hapo hapo, lakini kwa nini mimi nikiomba nashangaa na struggle na sipokei? Hivi inakuwaje hapo? Yani akawa anatafuta kujua ni kwa nini. Sasa anataka apewe jibu la moja kwa moja, lakini nikamwambia no, kuna mambo mengi ya kujua kwa nini maombi yako hayajibiwi na mwingine anajibiwa. Ukiachana tu na mahusiano ya yule mtu aliyekuombea na Mungu wako, angalia vile ambavyo ana mahusiano, lakini angalia pia hata wewe unaweza kuwa na mahusiano mazuri, lakini je, unaombaje? Wakati unaomba Roho wa Bwana anakuwepo au unakatiza tu, unapiga shortcut, unakatiza peke yako, Roho Bwana umemwacha nyuma, alafu unajikuta unaruka dhahabu, kwa sababu wakufunulia dhahabu iliyopo pale ni Roho Mtakatifu. Yeye ndo anayekuambia ya kwamba chimba hapa, chimba hapa, omba hivi, omba hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Na moja ya tatizo kubwa, natengeneza hii series ya namna ya kuomba maombi yenye majibu, na moja ya shida kubwa ambayo inatupitia wengi ni pale ambapo changamoto imekuja, hujamconsult Roho Mtakatifu, hujui uombaje, hujui namna gani mahali hapa ni pa kukemea, hujui ni mahali hapa pa kushukuru, hujui mahali hapa ni pa kumtukuza Mungu na kumsifu Bwana. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi kwenye hii changamoto nifanye nini. My friend, nataka nikuambie kitu. Roho Mtakatifu ndio aliyewaambia wakina Paulo na Sila gerezani wamsifu Bwana, halafu milango ya gereza ikafunguliwa. Ni Roho wa Bwana aliyewasaidia. Akili zao zisingekuwa na matunda, lakini Roho wa Bwana aliwasaidia kwamba katika hii changamoto hii, breakthrough yenu, mpenyo wenu upo kwenye kumsifu na kumwabudu Bwana. Halafu alivyomsifu na kumwabudu Bwana, milango yote ya gereza ikafunguliwa na vifungo vyao vikaondolewa, wakatoka. Angalia nikwambie kitu kimoja, unamhitaji Roho Mtakatifu kwenye kuomba, ukijua ya kwamba pasipo Roho wa Bwana hauwezi kuomba. La pili, ujue ya kwamba zipo siri ambazo zimefichwa, ambazo hata prayer point zako haziwezi kuzifikia hizo siri mpaka awepo yeye mwenyewe Roho Mtakatifu akufunulie vyumba vile vya Mungu kule, akwambie wewe pita hapa, ingia hapa, pita hapa, ingia hapa, pita hapa. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kitu muhimu sana kwenye zile component zako unapotaka kuingia kwenye maombi. Yaani kama unatembea na silaha, silaha yako ya kwanza kwenye maombi ni Roho Mtakatifu. Yeye ndo atakaye kufunulia uingie wapi, uombaje, katika kesi hii ukemee, ama katika kesi ushukuru, ama katika kesi hii umtukuze Bwana, ama katika kesi hii uimbe tu. Yeye ndo atakaye kufundisha. Kwa hiyo hizi formula hazijanyoka sana kwa sababu hazipo kwetu, zipo kwa Roho Mtakatifu. Atakwambia ufanye nini kwa wakati gani. Kwa hiyo usije ukakrem namna gani ya kwenda mbele za Bwana. Haiwezekani ukakremu na ukawa unafika huko. Ni lazima Roho wa Bwana akuonyeshe kwamba leo Mungu anataka upite na upenye wapi ili ukutane naye. Ni kama vile ambavyo leo hujui baba amekaa wapi, amekaa sebleni, amekaa jikoni, ameko chumbani, yeye yuko wapi?
Lazima apatikane mtu akukwambia leo yuko jikoni, unapita unaenda jikoni, pitia mlango ule, leo yuko chumbani, unapita unaingia kule, au pitia kule, leo yuko nje hapo anasoma magazeti, unapita kule. Lazima awepo mtu akukuonyesha. Roho Mtakatifu ndio anayetuonyesha Baba yuko wapi saizi, anataka nini, yuko kwenye hali gani. Yuko kwenye hali, omba, hebu nenda kwa kumsifu. Unaenda kumsifu, msifie, msifie leo hayupo vizuri, msifie leo ili aamke. Unaanza kumsifia Bwana. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna Mungu kama wewe, uliyekuwako, uliopo na utakayezidi kuwapo. Jina lako ni Yehova, jina lako ni Niko ambaye niko, Mungu mwenye nguvu yote, Mungu mwenye enzi yote. Mamlaka ni zako, enzi ni zako, uliyaweka makomeo ya bahari, ukatufanya kwa mkono wako, hata sisi ni kazi ya mikono yako. Unaingia vile aliyekuambia Roho Bwana anasema sifu tu, weka shida zako pembeni. Ukishaanza kusifu ndo anacheka pale, anambia alafu huyu ana shida gani? Malaika ana shida gani? Huyu mume wake msumbufu. Hebu piga wale makahaba, piga makahaba. Wewe umekazana, hakuna Mungu kama wewe. Yeye anapiga kule makahaba. Kwa hiyo ni namna ambavyo anatakiwa ujue ni namna gani ya kuomba. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Tuendelee na series hii ya maombi. Kama tuendelee, unaweza ukasema tuendelee, na Mungu wangu akubariki sana na uwe na usiku mwema. Nataka nikubariki kwa neno la baraka. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa vile ulivyo mwema na mwaminifu. Asante kwa uaminifu wako kwetu, maana umekuwa ni ngao na kigao. Mungu aliye hai, ninalitukuza jina lako kwa vile ulivyo, e Bwana, kwa uaminifu wako Mfalme, kwa matendo yako yalivyo makuu, uaminifu wako jinsi ulivyo. Ninatamka rehema na neema jinsi zilivyokuu ndani yetu. Asante Roho Bwana kwa vile unavyotuongoza, unavyotufundisha, unavyotutia nguvu, e Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya uzima ulio ndani yetu. Asante kwa ajili ya afya iliyo ndani yetu. Asante kwa ajili ya divine protection, hali ya uzima, hali ya afya, hali ya ulinzi iliyo ndani yetu kwa ajili ya usiku wa leo. Ninatamka baraka, e Mungu aliye hai, kwa ajili ya watoto wako na mtoto wako huyu. Natamka kuinuliwa kwake katika jina la Yesu. Ninamfunika kwa moto, moto wako Roho Mtakatifu. Namfunika kwa wingu, wingu lako Mungu aliye hai, akatembea kwenye upendeleo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki. Unaongea nami Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki sana. Amen.